Swali muuliza hapa kwa live yake. Kama
Wewe unataka Kamau akuja grow account yako.
Unaenda kuharibu jina.
Unataka Kamau akuja grow account yako.
Kitu ya kwanza mtu anataka irrelevant, mtu anataka kutafuta pesa kivyake.
Onyi, kwani mtu akialika mwenzake kwa platform yake kwani una nini? Yeah.
Ukiongea tu point hivi anakuangusha.
Hii ni mayai ya nyoka.
Nimeenda kwa live yake huyu ya Kevo the other day aliniangusha.
Sasa hii nini?
Eti nimeuliza swali akaniangusha chini.
Rekodi hawa ni waposti kwa nini yangu.
Ana entertaining watu wa KBB, sijui ni KBB ama wote, sijui hiyo pasi ya kwenda wapi.
Hao. Unaona huyu mzee aliandika mbaya sijui kuhusu nini.
Hiyo KBB ya kwenda Sugoi ndiye ana entertain kwa live yake.
Uliona?
Onyi ameongea hapa. Onyi is my comrade.
Hapa Jacaranda.
Onyi tunajuana na yeye.
Kamau,
Huyu jamaa atakingi uenda against kitu yoyote chenye wanaongea huku.
Yes bro.
Kuna kodi imekana.
Ukiongea tu hivi anakuangusha. Usijaribu kama hiyo time, fungua live yako
Kamau,
Eh bro.
tutakuja hapa.
Sichukuangi simu yako ukinipigia.
Yes.
ni aje?
Yaani unatoka huku kote unatembea mzima, alafu unaniletea mayai.
Salama sana. Acha nipandishe hawa watu
Uko
Yaani
wengine pia.
aje Kamau?
ungeniletea kitu, uniletee gari, uniletee pikipiki.
Poa sana. Acha nipandishe tribe zingine pia.
Watu wengine wamekuwa surprise na mayai kubwa kubwa.
Tulikuwa tribeless.
Unaniletea mayai ya nyoka.
Kamau, mimi nataka nikuulize swali.
Ah,
Anyway,
Utaniangusha nikikuuliza maswali
kula mayai yako ya nyoka.
mbona unatangulia utaangushwa?
eh?
Mbona unatangulia kama utaangushwa?
Sababu nataka nikuulize swali yenye haitakufurahisha.
Yes.
Sababu nataka nikuulize swali yenye haitakufurahisha.
Mbona unatangulia?
Sasa nikuulize swali. Utanikubali nikuulize swali?
Ah, Nyando.
Eh? Eh?
Kama kuna watu wananiambia ala rest in peace in advance. So hiyo swali yako inaweza shinda kifo.
Umeona?
Ah, unajua sasa hii naelewa, mimi naelewa watu wetu, naelewa kabisa.
Kai.
Siwezi kwa
Kamau, allow me to ask you just a question please.
Hii ni nini?
You are my brother. Unajua ni mtu mzuri, rafiki yako mzuri ni ule mwenye anakuambia ukweli, si ati mtu mwenye anakusifu.
Mayai ya nini? Hii ni mayai ya nyoka. Sasa hii ni nini?
Kamau, wakati ulikuwa unaenda State House Kamau, ulituambia hiyo ni swali kwanza ya kwanza.
sikuwa.
Ulituambia unaenda State House.
Haya, sikuambia.
La pili, Kamau, si wewe umekuwa wa two term. Wewe si umekuwa wa two term wewe na Mr. Kede.
Umewahi jiuliza mbona simu yako ukinipigia?
Sababu mulioshwa sasa saa hizi mnataka tukuone sympathy.
Yaani unatoka huku kote unatembea kijiji mzima alafu unaniletea mayai.
Si nyinyi ndio mmetuambia sijui hapa huyu Kede huyu mwenye umeweka karibu na wewe.
Hata ungeniletea pikipiki, uniletee gari, uniletee pikipiki. Watu wengine wamekuwa surprise na mayai kubwa kubwa.
Kede si amewahi sema ati mimi nasonga songa tu nitapigwa viboko mingi.
Unaniletea mayai ya nyoka.
Tutapigwa viboko mingi sana. Eti sisi ni Wajaluo wenye wamepotea.
Imekata.
Anyway,
Wewe huyu Mr. Kede mwenye sahi anapiga kelele hapo ni karibu na wewe.
mayai yako ya nyoka.
Mkidai pikipiki.
Ako wapi Mr. Kede? Ako wapi?
Ye.
Mr. Kede sina kuonanga na yeye siku hizi kila siku kila siku. Si hata nimeona sema acha nipande hapa juu. Nikuulize maswali.
Aya, so uliza swali bro.
Ingia.
Uliza swali. Umesema mbona unasemanga wewe ni Mjaluo mwenye amepotea. So uliza swali.
Eh, bado nakuuliza. Mimi bado nakuuliza swali na tafadhali usiniangushe, na ukiniangusha pia nitafungua tu live yangu.
Ulikuwa umenini?
Na nilikuwa mboka bana.
La tatu,
Ile hapo ilibidi uamke.
Wacha ona sikia
hizi sasa mmetoka.
Hello.
sikia.
Eh.
Sikia, wacha kuniitisha, wacha kuniitisha na kufungua live yako.
Eh. Ya, ndio ishatoa kitu ama.
Nimekupea time uongee. So stop being rude in my life.
Wacha kukupea vitisho.
Hii ni mayai ya nyoka.
Unasikia?